Teketea, teketea, teketea.
Kwanza unanipenda Baba,
Kama ulivyosimama ndivyo ambavyo ndoto ulizoziota kwa watoto wako zikatimie. Kama ulivyosimama, kama ulivyoiota ile biashara yako ikasimame kimtaji tena.
Kwanza unanipenda Baba, mzuri wewe, pale ninaposhindwa wewe
Rapapapa. Yes.
unanitia nguvu.
Yes.
Yesu, Yesu Yesu wewe
Yes. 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 Rapa.
nikikata tamaa
Ripa. Sapa. Rape. Sapatia. Akataya. Ripa papa. Ripa papa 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 papa. Ripa sakata. Ripa setete. Para papa papa. Ripa setete. Ripa setete. Shakatatata. Rapa setete. Ripa setete. Yarabasota. Yarabasetete. Shakatatata. Ripa tetete. Ripa tayaba. Kanyaga chini.
Mzuri wewe, mzuri wewe, mzuri wewe, mzuri wewe,
Shanusa kataya. Shanuseketelia. Ripashakata.
mimi siwezi
Sheketelatia. Rikatayaraba.
jambo lolote
Rikateleketia. Shandukusatia. Yarakatayatia.
bila wewe Yesu, mimi siwezi kufanya chochote bila wewe Yesu, jambo lolote
Rapasoleketi. Rakatia paso. Randa kataya.
bila wewe
Usiogope. Rikapasheketelia. Rapasola katia paso.
Yesu,
Rikatakaya dapa. Peria pasola tia.
mimi siwezi
Rikataya dapa. Ikataya dapa. Peria pasola tia.
neno lolote
Randa la katelia paso. Imasokataya.
bila wewe.
Peria pasoleketia. Randa la katakaya. Peria pasetelia. Iketeleke patia. Shando kosakataya. Usiogope, usiogope, usiogope. Reketereketia. Rapasokataya. Kosha katala pase. Rakapaso. Shalamande. Rikatala pase. Riketeleke patia. Imasokataya. Peria pasotaya. Ikataya papa. Peria pasetelia paso. Shangilie Bwana. Leo tutajifunza kwa habari ya somo letu tunasema chanzo cha shida ni ndoto yako. Chanzo cha shida ni ndoto yako. Andika, chanzo cha shida ni ndoto yako. Chanzo cha shida ni ndoto yako. Watu wa Mungu, natamani ujue ya kwamba kuna changamoto zingine zinainuka mbele yako, zinakupata mbele yako ni kwa sababu ya zile ndoto. Watu wengi sana huwa wanapuuzia ndoto.
Watu wengi sana huwa hawafuatilii ndoto zao. Watu wengi sana huwa wanapuuzia ndoto zao. Lakini Bwana amenipa huu ujumbe siku ya leo ni kufundisha ya kwamba chanzo cha shida ni ndoto yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andika, Mungu huongea na watu wake kwa njia mbalimbali. Mungu huongea na watu wake kwa njia mbalimbali. Mfano, Mungu huongea kupitia ndoto zetu za kila siku. Mungu huongea kupitia ndoto zetu za kila siku. Mungu huwa anaongea kwa njia mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Namna pekee ambayo leo nitakufundisha, Mungu huwa anaongea pia kupitia ndoto zetu za kila siku. Haleluya. Mungu huwa anaongea na ndoto zetu za kila siku. Kwa hiyo basi, usipuuzie ndoto, usiache ndoto. Unapoiacha ndoto kwenye ulimwengu wa roho, ama unapokuwa hauna ufahamu mzuri kupitia ndoto, adui ni rahisi sana kukushambulia juu ya ndoto. Haleluya. Hebu sema, Mungu huongea na watu wake kwa njia mbalimbali. Tuseme hadi kule nyuma, sema Mungu huongea na watu wake kwa njia mbalimbali. Mfano, Mungu huongea kupitia ndoto zetu za kila siku. Hebu mgeukie jirani yako muulize, mwenzangu, wewe huwa unaota? Muulize tena, mwenzangu, wewe huwa unaotaga? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anaongea kwa njia mbalimbali, lakini mfano pekee ambao tutajifunza leo, Mungu pia huwa anaongea kupitia ndoto zetu za kila siku. Mungu huwa anaongea na ndoto zetu za kila siku. Hasa leo natamani tujifunze, chanzo cha shida ni ndoto yako. Chanzo cha shida ni ndoto yako. Mpendwa, ukitaka kushughulikia changamoto, dili na nini? Na chanzo. Ndiyo maana kwenye Biblia nampenda sana nabii mmoja anaitwa Elisha. Elisha mara kadhaa ametufundisha jambo fulani. Alipoletewa kesi ya yule mtu ambaye alikuwa anakata mti na shoka lake likadumbukia majini, likadumbukia ndani ya maji. Elisha akamwambia hivi, twende ukanionyeshe ni wapi kiliangukia shoka yako. Maandiko yanasema Elisha akakata kijiti akatupa pale pale mahali ambako kiliangukia kile shoka. Hii inatufundisha ukitaka kudili na changamoto, dili na chanzo. Nenda kwenye chanzo. Lakini haitoshi, Elisha wakati anaingia mji wa Yeriko, amen, akapokelewa na wenyeji wa Yeriko, wakamwambia, e Bwana wetu, kama uonavyo huu mji ni mzuri, wafaa kwa biashara, umechanua vizuri, lakini tunashindwa kuelewa maji yake ya mji huu kila tukiyatumia huwa tunazalisha mapooza. Kwa hiyo tunaomba tusaidie, mtu wa Mungu Elisha. Nabii Elisha akawauliza wenyeji wa Yeriko, je, ni wapi chanzo? Ni wapi chemichemi? Ni wapi chanzo ambacho Ndo kinazalisha huu mji, nipelekeni kwenye chanzo cha maji. Kwa nini Elisha anataka aende kwenye chanzo? Na maandiko anasema akawaambia, nileteeni chumvi na chumvi muweke kwenye chombo na kisha nipelekeni mahali ambako ni chanzo cha maji. Anatufundisha tena Elisha, ukitaka kudili na changamoto nenda kwenye chanzo. Maandiko yanasema akatupa ile chumvi ndani ya chanzo cha maji, alafu akatamka maneno akasema, kuanzia leo kuzaa mapooza na kufa hakutatokea tena, nimeyaponya maji haya kutokea kwenye chanzo. Na mji ukawa shwari kuu na maji yakapona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, natamani upate ufahamu kidogo kuhusu ndoto. Kuna shida nyingi sana zinawapata watu, lakini hawajui hizi shida zinaanzia wapi. Shida nyingi za watu zinatokea ni kwa sababu ya ndoto. Ninaposema ndoto, nazungumzia zile ndoto ambazo huwa unaota usiku ama huwa unaota ukiwa umelala, iwe ni usiku iwe ni mchana. Maana ndoto unaweza ukaota hata kama ni mchana saa 6, lakini ni lazima ulale usingizi. Amen. Baba wa milele, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa anaongea na watu kwa njia mbalimbali, lakini leo nataka nikuonyeshe Mungu huwa anaongea pia kupitia nini? Ndoto. Haleluya. Kanisa nisikie amen. Hebu sema leo, malango ya ndoto yangu na yawe wazi. Malango ya ndoto na yawe wazi. E Bwana, e Bwana, neema yako na ikasimame juu ya malango ya ndoto zangu kwa jina la Yesu. Kama tuko pamoja nisikie amen. Hebu naomba tuangalie Ayubu 33 mstari wa 15. Ayubu 33 mstari, ama tuanze kuanzia mstari wa 14 hadi wa 16. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 16. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 16. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 16. Hapa tutaona Mungu huwa anazungumza na watu. Tena anasema anaweza kuzungumza hata mara mbili ikiwa huyo mtu hajaelewa kile ambacho Mungu anamsemesha kupitia ndoto. Amen. Ndoto huwezi ukaota ukiwa umesimama. Ndoto huwezi ukaota ukiwa unatembea. Ndoto ni lazima ulale usingizi. Ndoto ni lazima ulale usingizi. Pale tunapolala usingizi, haijalishi ni asubuhi, haijalishi ni mchana, haijalishi ni jioni, haijalishi ni usiku, ili mradi umelala usingizi, haijalishi uko porini, haijalishi uko wapi, ili mradi umelala usingizi, kuna uwezekano wa wewe kusemeshwa na Mungu kupitia ndoto ukiwa usingizini. Kuna uwezekano Mungu kuzungumza na wewe kupitia huo usingizi wako. Amen. Kumbuka, unapolala usingizi, anapolala usingizi ni huyu mtu wa nje, lakini wewe roho yako, nafsi yako hailali. Amen. Kwa hiyo Mungu huwa anazungumza na watu wake kwa njia mbalimbali, lakini natamani tuangalie, je, kweli Mungu huwa anazungumza kupitia ndoto? Tusome hapo, msomaji karibu.
Ayubu 33
Sauti kidogo. Karibu.
Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14.
Ndiyo.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ndiyo. Hata mara ya pili. Anaposema japokuwa mtu hajali, maana endapo mtu atakuwa haelewi, hajui maana hiyo ndoto, haelewi nguvu ya huo ujumbe uliomwijia katika ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza akamrudia kumsemesha mara mbili hata kama yeye alikuwa haelewi. Amen. Tunaanza kujifunza kumbe Mungu ni dhahiri kabisa anaweza kumijia mtu kupitia njozi, kupitia ndoto. Ni Mungu kabisa. Amen. Aha, mstari wa 15.
Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Ndiyo.
Mstari wa 16.
Ndiyo.
Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Kuna jambo natamani uone hapo, mstari wa 14. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Anaposema ijapokuwa mtu hajali, ina maana pale mtu anapokuwa haelewi kinachoendelea katika hiyo ndoto, haelewi huo ujumbe alioupokea katika ndoto. Kama aliota mara ya kwanza, ikiwa haelewi alichokiota siku ya kwanza, anaweza akalala tena akaota ndoto ambayo inafanana na ile ambayo alishaikuota juzi. Ukiona hivyo ujue huo ni ujumbe ambao Mungu amekupa, lakini kwa kuwa mara ya kwanza hukuelewa, akaamua kuurudisha tena ili kusudi ujue huu ni ujumbe. Ndio maana unasema hii ndoto mbona inafanana ile ya kwanza? Maana yake kwamba Mungu alikuwa anataka upate ule ujumbe alioachilia kupitia ndoto ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema ndoto ni siri ya Mungu. Sema tena, ndoto ni siri ya Mungu. Andika hapo. Ndoto ni siri ya Mungu au ya shetani kwako. Ndoto ni siri ya Mungu. Ndoto ni siri ya Mungu. Kwa kuwa leo tunaangalia chanzo cha shida ni ndoto yako, nitakufundisha Ibilisi na yeye huwa analitumiaje hili lango la ndoto na kupanda mapando yake kupitia hilo lango la ndoto. Kama Mungu huwa anaongea kupitia ndoto, na shetani anaweza akakupandia pando la uharibifu kupitia ndoto. Halo, nisikize kwa makini mpendwa. Ndoto ni siri ya Mungu. Ndoto ni siri ya Mungu. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Warumi pameandikwa mahali fulani, Roho naye hutusaidia, kwa maana yeye huchunguza mafumbo hata siri za Mungu ili kutupasha sisi habari. Amen, amen. Kwa hiyo ndoto ni siri ya Mungu. Ndoto ni siri ya Mungu, ambayo hii siri anapoiachilia unapaswa kutafuta ukweli ambao umo ndani ya hiyo siri. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, Baba wa milele. Kama Mungu huwa anazungumza kupitia ndoto, na kuna uwezekano mkubwa kabisa adui akasababisha shida yako kuanzia kwenye ile ndoto yako ambayo huwa unaiota, ama kwenye zile ndoto zako ambazo huwa unaota. Chanzo cha shida ya tumbo lako Kinaweza kuanzia kwenye zile ndoto zako. Chanzo cha changamoto kwenye biashara yako kunaweza kuanzia kwenye zile ndoto ambazo huwa unaota. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Liprataka. Ndoto ni siri ya Mungu au ni siri ya adui ili kukushambulia wewe usijue kama chanzo ni ile ndoto. Kala la pasoleketelevenima. Kwenye Biblia tutajifunza mtu mmoja ama tutaangalia watu watatu leo. Mtu mmoja anaitwa Mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza aliota ndoto. Ile ndoto alipoiota akaisahau. Alipoiota tu akaisahau. Alipoisahau, moyo wake ukawa umejawa na mfadhaiko sana kwa sababu ya ile ndoto. Maandiko yanasema Mfalme Nebukadreza akawaita wenye hekima, wachawi na waganga, akawaambia, jamani, jamani, nimeota ndoto, lakini ndoto hii niliyoiota nimeisahau, naombeni mniambie. Maandiko yanasema wenye hekima wa Babeli na waganga na wanajimu na wachawi wakamwambia mfalme, tuambie ndoto hiyo nasi tutakwambia siri ya hiyo ndoto. Mfalme akawaambia, jamani, hiyo ndoto nimeisahau, imenipotea. Ninyi niambieni niliota nini na mnipe na tafsiri ya hiyo siri ya ndoto. Waganga wakasema tupe muda. Wakajaribu kukaa, wakajaribu kukaa, lakini bado wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi tena atoe tangazo, jamani, msiponiambia hiyo ndoto nitawaua wote, nitawakata shingo. Taarifa zikamfikia Danieli. Danieli akaambiwa, jamani, mfalme ametoa siku kadhaa, kama hamtamwambia hiyo ndoto na siri yake watu watauawa. Ndipo Danieli akaandika waraka, akamtuma mtu kamwambie mfalme atupe siku kadhaa, alafu nasi tutamwambia ndoto yake na siri iliyo ndani ya hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Danieli akaenda kwa wenzake wale watatu, akawaeleza, jamani, kuna kitu kimetokea kwa mfalme, ameota ndoto lakini ndoto yenyewe ameisahau, tufanyeje? Ikabidi waingie kwenye maombi, waingie kwenye maombi ili Mungu afunue siri kwa Roho wake Mtakatifu aweze kuwafahamisha ile ndoto na siri ya hiyo ndoto. Ndipo maandiko yanasema Danieli na wenzake wakapewa ile ndoto vile vile ambavyo mfalme aliota Nebukadreza, wakapewa na majibu ya ile ndoto. Nikajifunza kumbe kuna mambo mengine yanaweza yakawapata watu sawasawa na ndoto wanazoziota. Kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha ya mtu sawasawa na zile ndoto ambazo naziota. Wewe tafakari tu, kama mfalme Nebukadreza aliota lakini ndoto yenyewe akaisahau, lakini moyoni mwake hakupata amani na utulivu. Akawaambia, kama hamtaniambia niliota nini na mkanipa na maana yake, nitawaua. Maana ya kwamba alikuwa anajua ukiota Itakuwa vile vile kama ulivyoota. Ukiota itatokea vile vile kama ulivyoota. Ukiona jambo kwenye ndoto litatokea kama ulivyoona kwenye ndoto. Yale yote ambayo uliyaona mema, ninatamka yakatimie katika jina la Yesu. Yote ambayo Mungu alizungumza nawe kupitia ndoto ambayo ni ya mema yako, ninatamka yakatimie katika jina la Yesu. Ninatamka yakadhihirike katika jina la Yesu. Lakini yote ambayo adui aliyapanda kupitia ndoto, ninayakausha kwa moto katika jina la Yesu. Ninayaharibu katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu huwa anazungumza kupitia ndoto. Haleluya. Mfalme Nebukadneza, maandiko yanasema usingizi haukurudi tena. Akawaambia wenye hekima wa Babeli, kama mtaniambia nitawaua. Huwezi kutoa tangazo la kuua watu kama hiyo ndoto haina maana yeyote, kwa sababu alikuwa anajua chanzo cha shida kinaweza kikawa ndani ya ndoto. Nisipofumbua hii siri iliyo ndani ya hii ndoto, nitapatwa na mabaya. Kwa hiyo ni lazima nijue. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Mgeuke tena jirani yako, mwambie wewe sio wa kwanza kusahau ndoto. Hata mfalme Nebukadneza alisahau ya kwake. Lakini ujue huo ni mpango wa adui. Kusahau ndoto ni mpango wa adui, ni hila ya adui, ili usijue ile siri ambayo ilikuwa ndani yake, ili usiujue ule ujumbe ambao ulikuwa ndani ya hiyo ndoto. Kuna watu watafunguliwa leo. Kuna watu watafunguliwa leo. Kuna watu watapokea kibali. Zile ndoto ambazo uliota mwaka jana zitaanza kudhihirika kwa jina la Yesu. Zile ndoto za baraka zitadhihirika kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu naomba tuangalie huyu mtu wa kwanza kabisa, Mfalme Nebukadneza. Tuangalie Danieli sura ya pili. Andika Danieli sura ya pili mstari wa 27 na 28. Karibu msomaji. Danieli sura ya pili,
Danieli sura ya pili.
ama tuanze mstari wa 16 hadi 21 kwanza.
Danieli sura ya pili kuanzia mstari wa 16. Basi Danieli akaingia, akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Ndiyo.
17.
Ndiyo.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake.
Ndiyo.
Mstari wa 18. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri ile hiyo,
Ndiyo. Kwa habari ya ile siri ya mfalme.
ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Aha. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri ile katika njozi ya usiku. Mfalme aliota ndoto na akaisahau, lakini Danieli akaingia kwenye maombi na wenzake. Lakini cha kushangaza, Mungu akamwijia Danieli kupitia ndoto tena, akamfunulia ile siri kupitia ndoto tena. Mungu huwa anazungumza kupitia ndoto. Mungu huwa anasema kupitia ndoto. Usiipuuzie ndoto, usiiache hiyo ndoto. Kuna kitu ndani yake, kuna siri ya Mungu ndani yake. Halo? Aha, endelea mstari wa 19, rudia.
Mstari wa 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Ndiyo.
20. Danieli Akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Ndio.
21. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Haleluya. Mungu akupe ufahamu leo kuhusu ndoto. Mungu huwa anazungumza kupitia njozi, lakini naomba tufuatilie. Je, Danieli alifunuliwa nini? Amen. Angalia hiyo Danieli sura ya 2 mstari wa 27 sasa na 28.
Mstari wa 27. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu.
Ndio. Ndio.
28.
Ndio.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Hebu sema yuko Mungu juu mbinguni afunuaye siri. Afunuaye siri. Haleluya. Yote ambao walifanya kama siri ili kukushambulia kupitia ndoto yatafunuliwa leo kwa jina la Yesu. Yatafunuliwa wiki hii kwa jina la Yesu. Watapanga hila zao kupitia ndoto, lakini Bwana atafunua siri zao kwa jina la Yesu. Hey, haleluya. Hebu sema yuko Mungu afunuaye siri. Amen. Haleluya. Mpe Yesu makofi, nimeipenda sana hii. Aya. Hebu soma tena mstari wa 28.
Mstari wa 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndiyo. Haya. Kwa hiyo Nebukadreza alionyeshwa kupitia ndoto mambo ambayo yatakuja kutokea. Alionyeshwa nini? Ilikuwa ni kwa habari ya sanamu. Aliona sanamu ambayo hii sanamu imegawanyika vipande vipande, lakini ukisoma hii sura yote utaona vile ambavyo alifafanua mtumishi wa Mungu Danieli, sawa na ile ndoto ambayo mfalme alifanyaje? Aliota. Hebu sema chanzo cha shida ni ndoto yako. Sema tena, chanzo cha shida ni ndoto yako. Mwambie jirani yako, ndoto ni siri ya Mungu. Mwambie tena, ndoto ni siri ya Mungu. Amen. Liprataka. Naomba kanisa lote turudi kwenye hiyo Danieli sura ya 2 mstari wa 28. Danieli sura ya 2 mstari wa 28, kanisa tusome hapo. Ukiendelea hapo chini mstari wa 20 na kuendelea utaanza kuona akamwambia ile sanamu uliyoiota maana yake ni 1, 2, 3. Maana naomba tuingie kundi la pili ambalo hili utanielewa vizuri sana, alafu nitarudi kwenye njozi zako za kawaida. Amen. Andika maakida wa Farao. Maakida wa Farao walipata ufumbuzi wa changamoto zao kupitia ndoto. Maakida wa Farao, maakida wa Farao walipata ufumbuzi wa shida zao kupitia ndoto. Walipata ufumbuzi kupitia ndoto. Haleluya. Katerekatia maakida wa Farao walipata ufumbuzi wa shida zao, changamoto zao kupitia ndoto. Hao maakida wa Farao walikuwa ni wawili, walikosea katika nyumba ya Farao.
Alafu wakatiwa gerezani. Walipotiwa gerezani, gereza ambalo waliingia palikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Yusufu. Hawa watu walikuwa na kesi zao, lakini zile kesi zao zilikuja kutatuliwa kama walivyoonyeshwa kwenye ndoto. Hawa maakida wa Farao walikuwa na kesi zao, kila mmoja alikuwa na kesi kwa aina yake kulingana na kitengo ambacho alikuwa anafanyia kazi kwa Farao. Lakini walipokosea wote kwa pamoja, wakaingizwa gerezani. Hilo gereza alikuwemo mtu wa Mungu. Hapa naomba unisikilize vizuri. Alikuwemo mtu wa Mungu anaitwa Yusufu. Lakini maandiko yanasema hivi, wa kwanza akaota ndoto, ile ndoto ikamnyima amani asubuhi. Na wa pili na yeye akaota ndoto, alipoamka asubuhi akakosa amani ndani yake. Walipokutana Yusufu akaangaliana macho kwa macho. Yusufu akawauliza, mbona hamna furaha? Mbona hamna amani? Wa kwanza akamwambia, ndugu yangu, sina amani kwa sababu kuna kitu nimekiona kwenye ndoto. Kuna jambo nimeliona kwenye ndoto. Wa kwanza akaanza kujielezea kwa Yusufu. Akamwambia, tazama, naliona matawi matatu yamejawa na zabibu nzuri. Eti nikaona kwenye yale matawi matatu na chuma zabibu, alafu nakamua juice, ninaiweka mezani pa bwana wangu Farao. Lakini nimetafakari, sijapata kujua siri iliyo ndani ya hii ndoto ina maana gani? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akamwambia, wala usiwe na huzuni, nitakwambia maana siri ambayo imefichwa ndani ya hii ndoto yako. Ndipo Yusufu akaanza kufunua siri iliyo ndani ya ndoto ya kijana. Akamwambia, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu kuanzia leo, bwana wako atakutoa gerezani na atakurudisha kwenye kazi yako. Haleluya! Kama ulivyoona katika ndoto. Maana ya kwamba huyu kijana kabla hajaingia kazini, kabla hajarudishwa kazini, kabla hajasamehewa na kurudishwa kazini, Mungu alimsemesha kupitia ndoto. Mungu alimsemesha kupitia ndoto. Mungu alimsemesha kupitia ndoto. Mungu alisema naye kupitia ndoto. Kama Mungu alisema naye kupitia ndoto, najifunza kumbe kuna mambo ambayo yanakutesa mbele yako. Mungu huwa anaachilia ufumbuzi kupitia ndoto, ila sema huwa hauelewi. Amen. Unaona kabisa una safari, baada ya miezi miwili utakuwa na safari ya kuelekea mahali fulani, lakini sasa wewe unaota usiku kwamba eti unaanza safari, unafika njiani, sijui panatokea nini, unashangaa, unaambiwa safari imeahirishwa kwenye ndoto, unaamka. Lakini kumbe hapo hapo ndani yako wewe una mpango wa kusafiri baada ya miezi miwili, lakini kabla hujasafiri hiyo safari yako, unaanza kuota eti mlikuwa na marafiki zako mnajiandaa haraka haraka, kulikuwa na party mahali, lakini wewe ukiingia chumbani ukawaambia, jamani, hebu niingie chumbani nikachukue nguo nzuri nivae tuondoke. Unaingia chumbani kwako, unaitafuta nguo kuanzia saa 1 mpaka saa 1, huioni nguo. Haleluya. Alafu unashangaa unatoka sebuleni huwakuti marafiki zako. Unaamka kwenye hiyo ndoto. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele. Mungu huwa anaongea kupitia ndoto. Mungu huwa anazungumza kupitia ndoto. Huyu kijana akaota ndoto eti matawi matatu Yana zabibu nzuri zimeiva, anachukua anakamua juice, anaweka hiyo juice mezani pa bosi wake ambaye ni Farao. Na kile alichokiota ndo kile kile ambacho alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake kabla hajaingia gerezani. Maana yake kwamba Mungu alikuwa anamwambia hivi, usiogope, nimekufungulia mlango, utarudishwa kazini tena. Usiogope, nimekupa kibali kwa bosi wako, atakupokea kazini tena. Lakini alipoamka, kwa kuwa ndoto ni siri, ni fumbo, ikawa inamnyima amani, ikabidi ampate mtu sahihi. Na si kila mtu anaweza akakwambia usahihi ndoto yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwendea mtu ambaye kumbe akakwambia ulivyoona huyo mtu ndo mimi, ndo mimi. Lakini kumbe ni anavutia tu. Sema sasa hapa nipitie kwenye huu mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona ndani Roho Mtakatifu hakupi utulivu, hakupi amani, hakupi amani ya kumwelezea huyo mtu, usilazimishe. Unaweza ukalazimisha ukamwelezea, baadaye ukaharibu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hii nitaifafanua vizuri. Hili somo ni pana zaidi, tutakwenda nalo hii wiki nzima. Halo, halo, nitafafanua vizuri na nitafundisha siku ya Jumanne utende vipi unapoiona ndoto ya Mungu na utende vipi unapoiona ndoto ya adui. Nitafundisha siku ya Alhamisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii natamani kwa kuwa Mungu ni Mungu wa urejesho, zile ndoto ambazo uliotaga ukiwa na miaka 7 tutazirejesha na zitatimia katika jina la Yesu. Kumbe hujanielewa. Mungu ni Mungu wa urejesho na ni Mungu wa ukamilifu. Amen, amen. Na hakuna jambo lililo gumu mbele zake. Zile ndoto ambazo ulikuwa unaota ukiwa na miaka 10, zile ndoto ambazo ulikuwa nazo kule nyuma, leo hii tutazirejesha na zitavaa mwili, utaanza kuziona kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na leo hii tutafungua milango ile ambayo ilikuwa imefungwa, ili kusudi zile ndoto ambazo, yale maono ambayo Mungu alikuonyesha ya baraka, adui aliweka vizuizi eti visitimie kwa wakati. Leo tutavunja hayo mageti, leo tutavunja hivyo vizuizi, na wiki hii itatimia. Na mwezi huu tunapoingia watano, utaingia kwa kishindo kwa jina la Yesu. Aya, haleluya. Baba wa milele, Baba wa milele. Kwa hiyo huyu kijana, ile ndoto akamwambia Yusufu. Yusufu akamwambia usiogope, baada ya siku 3 utarudi kazini. Yule kijana mwingine ambaye aliota na yeye, alipoona ndoto tafsiri ya mwenzake imetoka ni njema, akasema kaa na mimi nipeleke ya kwangu. Naye akamwambia Yusufu, hey, na mimi usione na huzuni. Huzuni kwa sababu niliota ndoto na mimi niliona nyungo 3 zina mikate juu yake, lakini nimejitwisha kichwani pangu. Cha ajabu wakatokea ndege wakaja wakadonoa ile mikate yote ikaisha. Ina maana gani? Akaambiwa, wewe ulilala huku uliombea lango la ndoto yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Takupa maandiko. Yusufu akamwambia, useme amina hapo. Yusufu akamwambia, wewe kwa hiyo ndoto uliyoota, nyungo 3 ni siku 3 na wewe baada ya siku 3 Bwana wako atakutoa gerezani, lakini atakutundika juu ya mti, atakunyonga.
Yule bwana aliyeambiwa baada ya siku 3 utanyongwa, ilikuwa kama alivyoona katika ndoto. Baada ya siku 3 Farao alikuwa na sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, akawafanyia party kubwa sana wafanyakazi wake, akaamua kuwatoa gerezani wale wafanyakazi wake wawili. Yule wa kwanza ambaye aliota matawi matatu, anachuma zabibu, anakamua juice, anaweka mezani pa Farao. Yeye Farao akamwambia rudi kazini kwako. Yule mwingine ambaye aliota nyungo tatu, mikate mitatu imeliwa na ndege, akaambiwa wewe, ule mti pale unauona, unakuhusu, nenda ukanyongwe. Maanake ya kwamba mauti ya huyu kijana ilianzia kwenye nini? Kwenye ndoto. Chanzo cha mauti kwa huyu kijana ni nini? Ndoto yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yameandikwa ili tuweze kujifunza. Na haya yameandikwa ili tupate ufahamu. Na haya yaliandikwa ili yaweze kutuongoza. Neno la Bwana ni taa na mwangaza wa njia yangu. Haleluya. Na ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Maanake ya kwamba huyu, maanake ni hivi, utakapotenda vyema kwenye ndoto itakuwa kama huyu kijana wa kwanza, na usipotenda vyema kwenye hiyo ndoto itakuwa kama huyu kijana wa pili, atakupata kama alivyompata. Maanake ya kwamba kama wewe umeona hii ni ndoto ni mbaya, usiseme jamani ni ndoto tu, lakini acha nimwachie Mungu. Si umwachie Mungu. Anasema hivi, tazama, lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa hiyo kama ni mbaya ambazo huwa unaziota zile ndoto, ninafunga huo ubaya, hautatimia katika jina la Yesu. Ninafunga hayo mabaya, hayatosimama. Nisikie amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, Baba wa milele. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo 40. Mwanzo 40 mlango wa 5 na mlango wa 6. Msomaji karibu, anasema
Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Ndiyo. Kila mmoja kwa tafsiri ya ndoto yake.
Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
Ndiyo.
Mstari wa 6. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika.
Akaona umefadhaika. Muulize jirani yako, huwa unaota alafu ukafadhaika? Mwambie wewe si wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Wakaota alafu walipoamka asubuhi wakawa wamefadhaika. Kwa hiyo Yusufu anauliza, jamani wapendwa, mbona leo umefadhaika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Karabasoteleke. Chanzo cha kazi ya akida wa Farao kurudi kazini ilikuwa ni ndoto. Chanzo cha kurudi kazini kwa akida wa Farao ilikuwa ni ndoto. Hebu naomba tuangalie hiyo Mwanzo 40 mstari, Mwanzo 40 mstari wa 21 na 22.
Mwanzo sura ya 40 mstari wa 21. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. 22. Bali akamtundika mkuu wa waokaji, kama Yusufu alivyowatafsiria.
Aha, alitafsiri vipi? Naomba angalia mstari wa 18 na Wa 19 na 20.
Mstari wa 18. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hiyo, nyungo tatu ni siku tatu.
Ndio.
Mstari wa 19. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
Ndio.
Mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake.
Haleluya. Haleluya. Sasa natamani kuulize swali. Amen. Ni kitu gani ambacho kilisababisha huyu kijana baada ya kuonyeshwa kifo chake, ni kitu gani ambacho kilisababisha asiombe? Adui alimlaza. Angeweza kumwambia Yusufu, niombee kwa Mungu wako abadilishe hii kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 13:25. Mathayo 13:25. Mathayo 13:25. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe anasema. Ehe.
Mathayo sura ya 13 mstari wa 25.
Ndiyo.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
anaposema lakini watu walilala, hamaanishi usingizi huu wa kawaida ili wote ndoto. Maanake kwamba pale ambapo ulizembea haukuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo anasema hivi, maombi ya mwenye haki yafaa sana aombe kwa bidii. Kwa hiyo kwa ndoto kama hiyo ambayo aliota kijana akaambiwa utanyongwa baada ya siku tatu, ilipaswa aombe kwa bidii ili kubatilisha yote ambayo adui aliyakusudia kwake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, Baba wa milele. Lipratakayanama. Ndio maana kuna mtu panapokaribia kuingia kwenye hatua fulani, huwa kuna ndoto fulani inakuja. Narudia, kuna mtu unaahidiwa kesho njoo bwana tutafanya ile biashara. Unashangaa usiku anatokea mbabu sijui wapi bwana. Yule mbabu eti ndo unaota unafunga naye ndoa. Na watu wanapiga kelele kweli kweli ya shangwe, lakini mtu wenyewe ni mbabu. Halo. Na kila ukiona hiyo ndoto, baada ya muda mambo yote mema yanaanza kuvurugika. Karabasoleketelepratiama. Naomba na soma Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Nikuonyeshe kitu hapo alafu tuingie kwenye maombi. Tukabatilishe kila maagano ambao uliingia na kuzimu kupitia ndoto. Rapasetelepratiama.
Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi.
Rudia mstari wa tatu.
Mstari wa tatu. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi.
Imewapendeza, imewapendeza. Alipoona, yani adui alipoona, alifanya kwa fulani akafanikiwa, akafanya kwa mwingine akafanikiwa, akafanya kwa mwingine akafanikiwa. Alipoona imewapendeza, akaadhimu kuachilia mabaya na kwa mwingine tena. Changamoto yako chanzo ni ndoto. Hebu soma hapo Isaya.
Isaya 28 mstari wa 18.
Ehe.
Na agano lenu mliloagana na mauti
Na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika.
litabatilika.
Tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu
Tena mapatano ambayo ulipatana na kuzimu hayatasimama.
hayatasimama.
Kivipi? Naomba unisikilize, unaweza ukafunika Biblia yako. Na agano lenu mliloweka na mauti, uliwekaje? Kupitia ndoto. Baada ya kuona kuna watu wanakuja nyumbani kwako, lakini hawa watu walishafariki siku nyingi, wanakuja kufanya nini nyumbani kwako? Alafu wanapokuja na wewe unasema ni ndoto tu ya kawaida. Alafu hao watu wanasema tumetumwa tuje tukuchukue. Alafu na wewe unaamka siku unasema hamna, ilikuwa ni ndoto tu. Kwa hiyo adui anaweka agano kupitia ndoto, anaweka agano la mauti kupitia ndoto. Ndio maana Nabii Isaya anasema na lile agano mlioagana na mauti litabatilika. Uliwekaje agano na mauti? Kupitia ndoto. Amen. Haleluya. Unaweza kuweka agano la mauti la biashara kupitia ndoto. Unaota usiku majambazi wamevamia duka lako, unaamka asubuhi unasema ilikuwa ni ndoto tu. Kumbe adui alikuja kuweka agano na wewe. Unapoliruhusu ndipo analitimiza. Unaweza ukaota umefukuzwa kazi, alafu unalia wewe kwenye ndoto, unaamka kweli unalia, unaulizwa unalia nini? Eti nimefukuzwa na bosi wangu kazini. Anakuambia wewe mtu, na wewe bwana, hayo ni mambo ya ndoto. Achana na mambo ya ndoto hayo. Mambo ya ndoto, unahangaika unalia, mambo ya ndoto. Anakukemea na kukemea kabisa. Kumbe hajui. Adui alikuja kuingia agano na wewe kupitia ndoto na kufukuzwa kazi. Ndio maana Isaya anasema hivi, na agano mlioagana mauti litabatilika. Leo libatilike kwa jina la Yesu. Kila ulichoingia na adui kupitia ndoto cha giza kibatilike leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mgeukie jirani yako muulize, wewe ambao unasinzia. Muulize, wewe ambao unasinzia, una mpango gani? Una mwingine kabisa anachapa usingizi mwelele. Haleluya. Soma hapo mpendwa tena, anasema
Isaya 28 mstari wa 18.
ndio.
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
Ndio itabatilika.
Tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu
Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu, wewe ambaye unaota anameremeta, hata hawaimbi anameremeta, uko baharini.
hayatasimama.
Yaani anayekuoa, unayemuoa humuelewi. Ukimwangalia hivi, amen, lakini ndo anakuoa. Ama mwingine unaona kabisa ni shemeji yako, lakini ndo anakuoa huyo. Tena mna furaha kwenye ndoto kweli kweli. Maana kwamba adui amekuja kwenye ndoto ili kusudi kupatana na wewe, alafu na wewe unasema ni ndoto tu. Leo nabatilisha kwa jina la Yesu. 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 Leo natengua kwa jina la Yesu. Sema natengua leo kwa jina la Yesu kila agano niliyoingia na adui kupitia ndoto, natengua leo, natengua leo kwa jina la Yesu. Haiwezekani unaota ndoto, anasema tumekuja kumchukua mtoto wako, mpeleke wapi? Tumetuma tu tuje. Na siku nikakutana na mama moja, wakati ninaomba naye, Roho wa Bwana akaniambia muombe, maana kuna roho ya mauti juu ya mtoto wake. Lakini muulize yule mama ambaye alipita kwake jioni, alipomwambia nipe kifaranga kimoja nikachinje basi. Kuna mama moja alipita kwake jioni akamwambia nipe kifaranga kimoja nikachinje basi. Akamwambia we mama, kifaranga kipi? Mbona sina hapa? Akamwambia hamna bwana, nilikuwa nakutania. Kumbe yule mama alilenga kifaranga ni mtoto wake mmoja. Haleluya. Lakini sasa huyu mama anasema jamani, Yaani usiku naota ndoto za ajabu kweli kweli. Naota kuna watu watatu, lakini hao watu watatu wa baba wawili, kuna mama mmoja. Huyu mama kila akija amefunika uso simuoni. Lakini hao baba ninaona nyuso zao lakini siwafahamu. Lakini huyu mama amefunika uso simuoni. Sema kwa jina la Yesu. Kila agano, kila patano la kuzimu, anguka leo, anguka leo, anguka leo. Nabatilisha, nabatilisha, nabatilisha yote ya adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui, ninakushinda kwa damu ya Yesu. Ewe adui, ninakushinda kwa damu ya Yesu. Ewe adui, leo nakushinda, nakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa Isaya 28 na mstari wa 18, na agano lenu, na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika. Kila agano nililoingia na wewe mauti kupitia ndoto ili uue biashara, uchumi, kibali, leo batilika, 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 batilika kwa jina la Yesu. Nabatilisha kila agano la mauti nililoagana kupitia ndoto. Leo, leo nabatilisha kila agano niliyoingia kupitia ndoto. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa. Ninatoka na watoto, ninatoka na biashara, ninatoka na uzao, ninatoka na uzao na biashara. Leo kila agano, kila agano la giza la mauti libatilike, batilika, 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 batilika kwa damu ya Yesu. Imeandikwa tena patano, tena patano mliopatana na kuzimu hayatasimama, hayatasimama. Na pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakanyagwa nalo. Kuanzia leo naachilia pigo na lipite kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Yale mapatano mliopatana na familia yangu ili mtutese kwa magonjwa, kwa magonjwa, kwa magonjwa, kwa kukataliwa, leo sasa hivi, sasa hivi, kila agano la magonjwa, la mateso, teketea, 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 teketea. Kila mpango ulio mbaya uliowekwa mbele yangu mchana wa leo, na uanguke, na uanguke. Nabatilisha, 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 nabatilisha kila agano la mabaya. Hebu anza kubatilisha, batilisha, batilisha. Rapa pa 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 pa. Omba kuna piga makofi, funika macho yako. Rimando koshakataka yaba. Mtu wa Mungu, huu ujumbe nimetumwa na Bwana. Kana paseteleketelegedie remoshakataka yaba na batilisha repa pa pa pa. Walichukua majina wakapeleka kwa bosi huyo, repa pa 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 pa, na batilisha, na batilisha, na yule bosi akakuchukia ghafla. Na batilisha leo hilo agano, hilo agano, Agano iwe ni agano la mateso, agano la magonjwa, nabatilisha leo, nabatilisha leo, nabatilisha leo, nabatilisha leo, nabatilisha leo. Rapa pa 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 pa, re pa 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 pa, he ra pa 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 pa. Ombo kunapiga makofi ya ushindi. Ndio watoto wako sawa sawa na Isaya 28:18 yanabatilishwa maagano yao walioweka kupitia ndoto. Alikuja kwa hekima kupitia ndoto, akakuingiza kwenye ile agano, akakuingiza kwenye ile agano. Rapa pa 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 pa, re pa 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 pa. Anza kutangaza, navunja kila agano ndani ya kifua, ndani ya kifua, hivyo vichomi vinaondoka. Remo sakatala katia re pa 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 sande kateketia, saidia huyo rapa pa pa pa. Hilo agano la magonjwa, agano la presha, agano la presha, agano la presha, agano la uvimbe uyeyuke leo. Huo uvimbe, huo ugonjwa uyeyuke leo. Hayo mateso yayeyuke leo. Rapa pa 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 liketeketia jalakatakaya remandokosakatia reketeleketia yamba ba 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 iramazola katia remandeleketia. Hebu simama kila moja kuanzia leo, kila agano, kila patano la giza nililoingia kupitia ndoto na mimi sikujua, ndio maana niliota ile ndoto. Kumbe ewe adui, ulikuwa unaniingiza kwenye patano la magonjwa pasipo mimi kujua. Leo hii nimetambua Nabii Isaya alitabiri tena, agano lenu, patano lenu litaanguka. Leo hii kila agano na patano la giza teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, kama ilivyoandikwa katika Yoeli sura ya 2:25, yeye Bwana atakurejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Kuanzia sasa, kila nilichoota cha baraka leo hii na kitimie, na kitimie. Safari hii na kitimie, na kitimie, na kitimie. Yale yote niliyoota ya baraka kazini kwangu, kwenye ndoa, kwenye kampuni, kwa watoto, kwa mume, kwa mke, ndani ya wazazi, yale ya baraka niliyoota yatimie leo, yatimie leo, yatimie sasa, yatimie sasa. Ewe uzuiaye, toka, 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 toka. Ewe uzuiaye, ninakushinda kwa damu ya Yesu. Kama ulivyosimama ndivyo ambavyo ninatabiri ndoto yako ikadhihirike. Kama ulivyosimama ndivyo ambavyo ndoto ulizoziota kwa watoto wako zikatimie. Kama ulivyosimama, kama ulivyoiota ile biashara yako ikasimame kimtaji tena, ukasimame kimtaji tena. Kama ulivyoota umeingia kwenye ile ofisi, ndivyo ambavyo ndoto hiyo ikatimie, ndoto hiyo ikatimie, ndoto hiyo ikatimie. Kama ulivyoota umeketi na wale watu wakuu, ndivyo ambavyo ikatimie, ndivyo ambavyo ikatimie. Rapazukatalakateleketeleyatayatapazu janemandeketia. Ile nyumba ambayo uliota utaijenga, ile nyumba ambayo uliota utaijenga. Ndio, ndio. Namuona kuna mama Kuna nyumba aliiota, huu ni wakati inatimia. Rakateleketia. Ukiwa umesimama, nyosha mikono yako juu. Kile ambacho ulikiona umekipokea kwa hiyo mikono. Naona mwingine aliota anapewa mtaji. Rakateleketia. Aliota anapewa mtaji. Huyo, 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 huyo. Ninaamuru huo mlango umefunguka. Huo mlango umefunguka. Huo mlango umefunguka. Namuona mama, ndio. Huyu ni mama. Huyu ni mama. Ile nyumba ya makuti ambayo uliota unaibomoa, ndivyo ambavyo inakuwa. Ninaachia moto. Mara ya kwanza moto, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto, mara ya tano moto, mara ya sita moto, mara ya saba fire! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatamka na kutabiri ikawe baraka kwa jina la Yesu. Amen. Ninatabiri wiki hii ikawe ni wiki yako ya kuingia viwango vingine. Ninatabiri wiki hii ikawe ni wiki yako ya kuingia viwango vingine. Ninatabiri wiki hii ikawe ni wiki yako ya mpenyo. Mahali ambako uliota umezuiliwa na ng'ombe wengi, wiki hii hautazuiliwa na vizuizi vya kichawi. Wiki hii natabiri ukapenye katikati ya watesi wako. Natabiri wiki hii ukapenye katikati ya wakuchukiao. Wiki hii ukapenye katikati ya wakubezao. Wiki hii ukapenye katikati ya wakuchukiao kazini. Wiki hii ukamiliki ile habari njema katikati ya upinzani wao. Wiki hii ukapenye katikati ya ushirikina wao. Hautaanguka tena. Hautateseka tena. Hautaanguka tena. Mpango wao wa mauti umebatilishwa mbele yako. Kuna mtu mpango wa mauti umebatilishwa. Umebatilishwa mara ya kwanza, umebatilishwa mara ya pili, umebatilishwa mara ya tatu, umebatilishwa mara ya nne, umebatilishwa mara ya tano, umebatilishwa mara ya sita, umebatilishwa mara ya saba.